Ni mwendelezo wa taarifa kutokea mahakamani, kesi iliyokuwa inamkabili mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake wawili leo wamefikishwa tena katika mahakama ya hakimu mkazi baada ya mashahidi upande wa jamhuri kuweza kusikilizwa, takriban walikuwa 11. Sabaya na wenzake wakutwa na kesi ya kujibu. Mahakama ya hakimu mkazi Arusha imethibitisha kuwa aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu pamoja na Daniel Mbura wana kesi ya kujibu katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka 2021. Akitoa uamuzi huo, hakimu mkazi mwandamizi Odira Amoro amesema baada ya kusikiliza ushahidi wote uliotolewa na upande wa mashtaka, mahakama imebaini kuwa washtakiwa wote kwa pamoja wana kesi ya kujibu. Hakimu Amoro anayesikiliza kesi hiyo amewaambia washtakiwa kwamba wanaruhusiwa kujitetea mahakamani hapo kwa njia ya kiapo au bila kiapo. Aidha, mahakama imewataka washtakiwa kutaja idadi ya mashahidi na vielelezo wanavyotakiwa kuwa navyo na kwamba utetezi wao utaanza kusikilizwa hapo kesho tena. Watuhumiwa hao wanashtakiwa kwa makosa matatu ikiwemo unyang'anyi wa kutumia silaha na wizi wa kutumia silaha, ambapo kesi hiyo ilifunguliwa mnamo mahakamani hapo ilikuwa Julai 16 na kuanza kusikilizwa Julai 19 mwaka huu. Hii ikiwa ni update kutokea mahakama ya hakimu mkazi mkoani Arusha, na hii ni Uweza TV. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuendelea kupata update zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman.